Akasema inna rasulallahi qala laha dhata yaumin, kisha Bi Aisha yeye mwenyewe akasema kwamba Mtume siku moja alimwambia, kaifa bihdakunna tambahu alaiha kilab, vipi itakuwa siku hiyo mmoja wenu atakapobwekewa na mbwa wa Alhawab, kitongoji hicho cha Alhawab.
Kaifa bihdakunna alaiha kilabul, vipi itakuwa siku hiyo mmoja wenu
Anna Aisha lamma atat alhawab sami'at nubaha alkilab, Bibi Aisha alipokuja katika sehemu inayoitwa Alhawab alisikia mbwa wakibweka. Ma adhunnuni illa raji'atun, sijioni mimi isipokuwa nitarudi tu. Kwa hivyo mama wa waumini kaua watoto wake 17,000. Laiti angerudi pengine hawa na wangekuwa hai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katika riwaya ya Musnad la Imamu Ahmad bin Hanbal juzuu ya 40, hadithi nambari 24254 ambayo ina sanadi ya hadathana Yahya an Ismail hadathana Qais qala lamma aqbalat Aishatu, Aisha alipokuja, balaghat miyaha Bani Amir, alifika katika sehemu inaitwa Miyaha Bani Amir, labda kulikuwa kuna kitongoji hicho cha Bani Amir na kuna maji hapo Bani Amir. Laila, usiku. Nabahatil kilab, mbwa wakabweka. Qalat ayu ma'i hadha, hapa ni pahala gani hapa? Qalu ma'ul hawab, hapo kuna ma'ul hawab, hapo ni katika kitongoji cha al-Hawab, kuna mtu hapo kidogo na kitongoji watu wanakaa. Qalat, akasema ma adhunnuni illa anni raji'atun, sidhani isipokuwa mimi nitarudi tu, nitarudi Madina. Kwa nini? Mbwa walipobeka kakumbuka kauli ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa ahli wasallama. Faqala ba'dhu man kana ma'aha, wakasema hao baadhi ya waliokuwa pamoja naye, bwana Talha na Zubeir na wengineo, wakasema bal takdamina, lakini bora uende, fayaraki almuslimuna, Waislamu wakuone. Haya mambo ya propaganda na kuwatumia wengine yameanza zamani sana. Fayuslihu Allahu azza wa jalla dhata bainihim, na Mwenyezi Mungu kwa kukuona wewe huenda akasuluhisha baina yao. Swala hapa, Bibi Aisha asuluhishe nani? Na yumo katika jeshi lile ambalo lina silaha linakwenda kupambana na jeshi jingine. Kwa hivyo huyo anayesuluhishwa hapa ni nani? Alimradi ilikuwa ni mawazo kumlaghai mama yetu Bibi Aisha. Sasa Sheikh Muhammad Nasr Bachu, kama kuna watu ambao wanapaswa kulaumiwa kwa kumvunjia heshima na kumtukana Bibi Aisha ni hawa Talha na Zubeir waliowaacha wake zao Madina katika nyumba zao, wakawaambia msitoke, lakini wakamtoa mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika nyumba yake ambayo ameambiwa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyati alula, ameambiwa wasitoke. Naam, kwa hivyo bal taqdamina fayaraka almuslimuna fayaslihu Allahu azza wa jalla dhata bainihim, yani bora uende ewe mama wakuone Waislamu na huenda wakafanya sulhu baina yao. Qalat, akasema inna rasulallahi qala laha dhata yaumin, kisha Bi Aisha yeye mwenyewe akasema kwamba Mtume siku moja alimwambia kaifa bihdakunna tambahu alaiha kilabul hawab, vipi itakuwa siku hiyo mmoja wenu atakapobwekewa na mbwa wa Alhawab, kitongoji hicho cha Alhawab. Naam, hadithi hii ukiangalia chini, muhaqiqina wa Musnad Ahmad bin Hanbal wanasema isnaduhu sahih, sanadi yake ni sahihi, rijaluhu thuqatu rijalu shaykhain, rijali wake ni thiqa na ni rijali wa shaykhain, sahihi al-Bukhari wa Muslim. Naam, kwa hivyo tukio hili lilitokea kweli na mbwa wakabweka kama Mtume alivyotabiri, na Bibi Aisha akataka kurudi kuonesha kwamba alikubali kwamba amefanya makosa, lakini malaghai na wasanii katika jeshi lile likamlazimisha aende Basra, na kwa sababu hiyo wakafa watu 17,000. Shekhe wetu Shekhe Muhammad Nasr Bachu. Kwa hivyo mama wa waumini kaua watoto wake 17,000. Laiti angerudi pengine hawa na wangekuwa hai. Naam, hiyo ndiyo nukta yetu ya kwanza ambayo imo katika vitabu vyenu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo Imamu Ali alayhi salam alipozungumza haya katika Nahjul Balagha hakukosea kumlaumu Talha na Zubeir kwa kumtoa mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika nyumba yake ambayo Mwenyezi Mungu amaraha an la takhruj ba'da Rasulillah. Na huo ndio msimamo wa imamu wetu Ali bin Abi Talib na maimamu wote, na ndio msimamo wa Mashia wote, na hatutafuni maneno tunapozungumza haya.
Naam, tumwangalie shekh wetu Sheikh Nasiruddin Al-Albani, shekhe wake shekhe wetu Muhammad Nasr Bachu. Bila shaka atakuwa hana matatizo tukiiweta riwaya ambayo shekhe wake ametia muhuri kwamba riwaya hiyo ni sahihi. Naam, Silsilatul Ahadithi Sahiha ya Imam Al-Albani, juzuu ya kwanza, kismu thani, nadhani ni hadithi nambari 474. Hadithi kwamba Mtume amesema ayatukunna tanbahu alaiha kilabul hawabi. Kwa hivyo anasema hapa Imam Albani kwa maneno yake yeye mwenyewe, naam, anna Aisha lamma atat alhawab sami'at nubaha alkilab. Bibi Aisha alipokuja katika sehemu inayoitwa Alhawab alisikia mbwa wakibweka, wanabweka. Faqalat, akasema ma adhunnuni illa raji'atun, sijioni mimi isipokuwa nitarudi tu. Inna rasulallahi qala, hakika Mtume alisema, lana, kutuambia sisi wake zake Mtume. Naam. Faqala laha Zubair, Zubairi huyu na ambaye ndiye aliyefanya usanii akamwambia, tarjaina asallahu azza wa jalla an yuslih bika baina nnas. Tarjiin, unarudi unakwenda wapi? Huenda Mwenyezi Mungu akaleta suluhu kwa ajili yako baina ya watu. Kwani kulikuwa kuna vita gani hapa? Kuna vita gani? Si imamu alikisha kuchaguliwa na Uthman aliuliwa. Kwa hivyo ilikuwa mwachie swala la kufanya yote hayo imamu ambaye wamempa bai'a. Kuna haja gani ya kutoka ukaunda kundi la kumpiga imamu ambaye umemchagua tayari, umempa bai'a tayari. Alaihal, Zubairi huyu ni mmoja katika hao waliomlaghai Bibi Aisha. Naam. Halafu katika ukurasa wa 847 niliosoma ni ukurasa wa 846 kwenye hadithi nambari 474, anasema tena Albani, lamma aqbalat Aishatu, alipofika Bibi Aisha, balaghat miya Bani Amir Laila, alifika hapo kwenye kitongoji cha Bani Amir usiku, nabahatil kilabu, walibweka mbwa. Qalat, akasema ayi ma'u hadha, kitongoji gani hiki? Qalu ma'ul hawab, akaambiwa hapo ni bonde la al-Hawab. Qala ma adhunnuni illa anni raji'atun, sijioni mimi isipokuwa nitarudi tu. Faqala ba'dhu man kana ma'aha, wakamwambia waliokuwa baadhi ya watu waliokuwa naye, bal takdamina ya amir ya ummi almu'minin, unakuja mama waumini we, fayaraka almuslimuna, watakuona Waislamu, fayaslihu Allahu dhata bainihim, na Mungu atasuluhisha baina yao. Mungu matokeo yake hakusuluhisha baina yao. Qalat inna rasulallahi qala, hakika mtume kasema, laha, kumwambia yeye siku moja, kaifa bihda kunna tanbahu alaiha kilabul hawab, itakuwaje siku hiyo mmoja wenu atakapobokewa na mbwa wa bonde la Hawab. Qultu wa isnaduhu sahihu jiddan, Albani asema sanadi ya hadithi hii ya riwaya hii ni sahihi, rijal tena sahihi sana. Sheikh wetu Sheikh Muhammad Nasr Bashu, rijaluhu thuqat athbatu min rijali sita, hawa wote waliomo katika sanadi rijalu ni waaminifu na ni wa kweli na ni rijalu sita, ni rijalu wa sita maulama katika sahihi sita, Shaykhaini Bukhari wa Muslim, wal arba'a kina Abu Daudi hao na wengineo. Warawahu thamaniyatu min thiqat, na imepokelewa na nane ambao ni katika thiqat. Naam. Kwa hivyo anaendelea kusema Albani, naam, wa minhum, miongoni mwa hao vifaru wa hadithi na ilmu diraya, man ja'ala alhadithi anhu min asahhu alasanid. Hadithi zinazotokana na huyu basi ni katika asahu al-asanid, nadhani huyo, naam, Yaqub as-Sadusi na wengineo. Tayib, asema tena kwa kumalizia Sheikh wetu Sheikh Albani, wa ala hadha, kutokana na haya maelezo yote tuliyotoa, fal hadithu min asahu al-ahadith, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi zaidi. Walidhalika tatabaa al-a'immatu ala tashihihi qadiman wa hadithan, kwa hivyo maimamu wengi wa takhriji al-ahadith wamefuatilia hadithi hii na wakaitoa hapo zamani na hata sasa. Mmoja wao ni huyu Ibn Hibban, faqad akhrajahu fi sahihi kama sabaka, ameitoa katika sahihi zake na wengineo wamo katika ukurasa huu huu Ambao nitauweka katika ukumbi huu, nitakuwekeeni nyote mashekhe, akiwemo Shekhe Muhammad Nasr Bachu, ili aendelee kusoma maulamaa walioizungumza riwaya hii kwamba ni sahihi. Hatuzungumzi hadithi ambayo sio sahihi, kuonesha kwamba mama yetu Mama Aisha alifanya kosa kubwa kutoka katika nyumba yake akiwafuata Talha na Zubeir ambao waliwaacha wake zao katika nyumba zao Madina wakiwa katika amani, na kuhatarisha maisha ya Ummul Mu'minina, maisha ya mama yetu Bibi Aisha binti Abi Bakarin radhiallahu anha. Hili ndilo tunalolisema, na jambo hili amelisema Imam Ali alayhi salam katika riwaya zilizomo katika Nahjul Balagha na riwaya nyingine ambazo ni sahihi. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukur. Wassalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikia.